Amina Baba.
Sasa nilitaka nikuonyeshe kwamba viti vya makuhani, makuhani tunaosemea ni makuhani wa Kristo.
Amen.
Sisi tunaitwa makuhani wa Kristo.
Amina.
Mtu akikusalimia akikwambia Yesu atukuzwe kuhani, usiitikie.
Amina. Yes.
Usiitikie. Kwa sababu kuhani gani?
Amina. Yes.
Wa Zeu, kuhani wa Potiferi?
Amina. Amen.
Lazima akuambie Yesu Kristo atukuzwe, kuhani wa Kristo.
Amen. Amina. Kanisa ungechapa makofi kwa mafundisho. Amina.
Yesu Kristo atukuzwe, kuhani wa Kristo.
Wa Kristo.
Kwa sababu nikisema huyu ni kuhani, sijasema ni kuhani wa wapi.
Amina. Amen.
Hapa tumesoma maandiko.
Amina. Amen.
Hebu soma Matendo, hawajakuelewa vizuri. Matendo ya Mitume 14:13.
Amina.
Wataelewa ni nini naongea, ni nini nakimaanisha.
Amen. Amina.
Pasome pale.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 14 na mstari wake wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua.
Kuhani wa Zeu mbele ya mji, Manake walikuwa ni kuhani wa Zeu.
Amen.
Anaabudu ng'ombe. Zeu manake ni kuhani wa ng'ombe.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa mimi nikisema Yesu Kristo atukuzwe kuhani, bado sijasema ni kuhani wa nini.
Kabisa.
Lakini nikisema kuhani wa Kristo, hapo sasa ndio nimemaanisha.
Amen. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Watu wengi sana wanapenda sana kusema kuhani, kuhani. Hata wachawi wana makuhani wao.
Amen.
Hata waganga wana makuhani wao.
Amina.
Wadogo kwa wakubwa. Lazima utaje kuhani huyu unayemtaja ni kuhani wa nani?
Amina. Yes, wa mama vigelegele vizito. Amina.
Haleluya.
Amina Baba.
Kwa hiyo kuanzia leo salamu yetu itakuwa ni Yesu Kristo atukuzwe kuhani wa Kristo.
Amen. Amina. wa Amina Baba.
Sio Yesu atukuzwe kuhani.
Amen.
Umemaliza. Hata wale makuhani wa kichawi watakuwa wanajua huyu ni kuhani mwenzetu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Na juzi tulikuwa na darasa zuri sana hapa.
Amen.
Watu, kuna swali tuliuliza.
Amen.
Misingi ya imani ya kikuhani.
Amina.
Msingi mmojawapo ulikuwa ni Yesu ndiye Mungu.
Ndio. Amen.
Kumjua kwamba Yesu ndiye Mungu.
Amen. Amina.
Yesu ndiye msaada wako.
Amen.
Yesu ndiye kimbilio lako.
Amina.
Yesu ndiye uponyaji wako.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 24 anasema msiposadiki, Yohana 8, msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa na dhambi zenu.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.